Mkurugenzi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Salum Hamduni amesema kila wanapoendelea kuchunguza aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Olesabaya tuhuma zinaongezeka. Kwa mujibu wa Hamduni, Sabaya alikamatwa kwa tuhuma za makosa kadhaa ya jinai yakiwemo matumizi mabaya ya madaraka. Alisema watu wengine saba wamekamatwa wakituhumiwa kushirikiana na Sabaya. Akizungumza na Habari Leo jana, Hamduni alisema kuwa uchunguzi dhidi ya Sabaya unaendelea na anatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa kuzingatia ushauri atakaotoa mkurugenzi wa mashtaka, yani DPP. Alisema tuhuma nyingi dhidi ya Sabaya ni za jinai na matumizi mabaya ya madaraka, lakini kadri upelelezi unavyoendelea makosa dhidi yake yanaendelea kuongezeka. Mei 13 mwaka huu, Rais Samia Suluhu Hassan alimsimamisha Olesabaya kazi ya ukuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zilizokuwa zinamkabili. Julai 28 mwaka 2018, Rais wa serikali ya awamu ya tano John Magufuli alimteua Sabaya kuwa mkuu wa wilaya ya Hai na Julai 31 mwaka huo huo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro wakati huo Anna Mghwira alimwapisha. Habari hii ni kutoka gazeti la Habari Leo.